Pia ni msaada wetu. Ndio maana tuko mahali hapa Bwana, kwa sababu yatupenda katika asubuhi hii njema kabisa machoni pako Bwana. Mungu wangu, Mungu wa neema na baraka zote, tazama kusanyiko hili liko mahali hapa Bwana, nao wanahitaji msaada kutoka kwako kupitia neno lako Mfalme. Baba, husika na roho hizi, husika Bwana kwa kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Leta roho ya utulivu, kila mmoja asikie maneno yako yenye nguvu na uweza. Ni kipindi kizuri sasa na muda mzuri ambao mtumishi wako Bwana anakwenda kwa mapenzi yako Kristo. Mungu, mpe neema ya kutosha mtumishi wako, funike na nguvu yako ya ajabu, mfunike na upako wako Bwana, anapoenda kuyanena maneno yako Bwana, sio yeye, mtumie Bwana kama chombo kwa maajabu, na yaweze kufika kwetu sawasawa na ulivyokusudia katika asubuhi ya leo. Tazama nini na roho zetu, Mungu wa ajabu, kutana na mahitaji yetu, kutana na shida zetu, kutana na magonjwa yetu. Tazama tuko mahali hapa Bwana, si kwamba tuko wazima sana na kila mtu, lakini wapo mahali hapa. Wengine wana shida mbalimbali, lakini wako mahali hapa, na wengine hawana pesa, wengine hawana chakula, wengine wana mahitaji ya aina zote. Mfalme Mungu, husika kwa kila mmoja mmoja Bwana, tusaidie kama upendavyo, Mungu mwenye nguvu. Ninakwenda kuziapia sasa kupokonya neno lako ili wanao wasiweze kusikia. Katika jina la Yesu ninaangusha kila nguvu, nguvu za uchawi kinyume na mapenzi ya Mungu zishindwe na kunyamaza mahali pa Bwana. Mungu, husika kwa kila mmoja mmoja, husika kwa watu wazima wa baba, husika kwa wamama, husika kwa watoto, maana tunao watoto mahali hapa Kristo. Libarikiwe jina lako Mungu wa haki, ninakutukuza, usituache wala kutupungukia Mungu mwenye nguvu. Libarikiwe jina lako Baba. Nami ninakwenda sasa kusema asante katika jina la Yesu. Ninaomba haya machache na kushukuru katika jina la Yesu, Mungu na Mwokozi wetu. Amen.
Praise the Lord. Amen. Biblia inasema msitoke wala msiende. Mimi Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata kupona. Mtanena kwa lugha mpya. Mtakula vitu vya kukiza havitawazuru. Mengine haya kusema mwingine nimekuona wewe mama hapo ulipo umevaa t-shirt nyeusi. Labda mlikuwa msikii jana. T-shirt nyeusi tena huko sehemu za Malimbe umepajuaje? Tuwapige kwa nguvu zote kupitia neno, si kwa rungu. Vita vyetu ni juu ya nyama au ni juu ya falme na mamlaka? Yaani hamna, wanaharibu watu wa Mungu. Kuna mwingine nilikutana naye ila sio wa hapa, mshirika wa Kishiri. Natoka kwa jana John nani huyu hapa. Na yani nilikuwa napita hapa Rusenga, naenda kule kuna kanisa moja hivi nikatabiriwe. Jitabirie mwenyewe. Sasa ufanye kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, unataka ujitabirie wakupe hela? Piga kazi ili upate pesa. Soma neno. Kitabu cha Hosea sura ya 6 mstari wa kwanza, tunaanza neno la Mungu hapa. Naomba niwaombe ninyi mnaokuwa mnarekodi, mkirekodi sio Jumaa wameomba, sio Jumapili tu, Jumatano na Jumatano na Ijumaa, mrushe kitabu cha Hosea sura ya 6. Nami nitakwenda kusoma kwa msaada wa Bwana mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Bwana linasema, njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye ataponya. Yeye amepiga na yeye atafunga jeraha zetu. Baada ya siku 2 atatufufua, siku ya 3 atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tuwe Nasi na tumjue, naam, na tuendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua ya vuli inyweshavyo nchi. Baba yetu, Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni mapenzi yako katika ibada yako kwa ajili ya watu wako uliowakusanya kwa faida, si kwa hasara, waweze kusikia neno lako la uzima. Baba, tuko tayari, roho zetu zimefunguka. Mungu tusaidie kwa kiwango kikubwa. Ee Bwana Yesu, kutana na hitaji la kila mmoja mmoja, kutana na baba yule, kutana na mama yule, kutana na kijana yule, kutana na binti yule. Baba, utusaidie, ututie nguvu, utuepushe na balaa na mikosi ya kila namna. Tukusikie wewe, uanze pamoja na sisi, umalize pamoja na sisi. Utukufu ni wako, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, tuseme amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Nabii Hosea, kichwa cha habari andika, kumrudia Mungu. Kumrudia katika maisha ya binadamu. Binadamu anapokuwa amemkosea Mungu, sio kwamba ndiyo mwisho wake, kungaliko nafasi ya kutengeneza yeye na Mungu wake, ili amrudie Mungu wake, mambo yake yaliyokuwa yameharibika yasiharibike tena, aendelea kuwepo katika maisha yake ya kiroho na kimwili. Sema amen. Maisha yetu haya tunayoishi ni maisha yanayokumbana na misukosuko mingi, yanakumbana na shida nyingi. Biblia imesema katika huyu nabii mdogo Hosea anasema, njoni tumrudie Bwana. Yeye amepiga, yeye ataponya. Tunaposema kwa sasa ulimwengu mzima umechanganyikiwa. Watu wanaokaa katika ulimwengu na katika nchi hii wameonekana kuwa na hatia nyingi sana. Wengi waliokuwa makanisani sasa wanaondoka kwenda nje ya kanisa, na waliokuwa nje ya kanisa wanatafuta nafasi ya kurudi kanisani, aidha kwa kumtafuta Bwana, aidha kwa kujificha, au aidha kwa kupumzika mambo yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiangalia sana watu waliokuwa na imani, waliokuwa wanamtegemea Mungu, wanaendelea na imani. Sasa imani yao imeanza kuyeyuka, imani zao zimeanza kufilisika, imani zao zimeanza kutetereka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiangalia sasa Mkristo wa sasa, ukimwangalia Mkristo wa sasa, jambo la kumrudia Mungu kwake limekuwa ni shida. Hata ukienda sehemu ukahubiri, au kama hapa tunavyohubiri, ukawaambia ni wangapi wanajisikia ndani kuhukumiwa kwa hili tendo la kutokumrudia Mungu, mpaka wabembelezwe, mpaka waelekezwe, mpaka washawishiwe. Bwana Yesu atusaidie. Lakini walitaka wao wajue kwamba mtu anapomkosea Mungu na anahitaji kumrudia Mungu, yeye mwenyewe bila kushawishiwa, mimi nimeamua kumrudia Bwana tena kwa kilio na maombolezo, sio mazoea ambayo watu wameyachukua sasa, wanaona ni Mungu wa kawaida. Wapendwa, mimi toka nimeokoka kwa miaka hii miwili mitatu, naangalia kana kwamba watu wamesahau kwamba kuna kurudi kwa Yesu. Biblia imesema namna tuendelee kumjua, kutokea kwake yamkini ni kama asubuhi, na yeye atatuijia kama mvua ya vuli inyweshavyo nchi. Haleluya! Yesu wakati anaondoka hapa duniani anaenda mbinguni kutuandalia makao, akuambia wanafunzi wake kwamba nitarudi tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022. Aliwaambia na kwenda kuwaandalia makao, kisha nitarudi niwachukue, ili mimi nilipo na nyinyi muwepo. Hapo ulipokaa kwenye kiti, kwa nini unasikiliza maneno ya Mungu? Yuko mtu anakuandalia makao kule mbinguni ili akuchukue mahali alipokuandalia na wewe uwepo. Aukai hapa kwa hasara.
Unazozifanya haijalishi yeye, hata kama ni leo tukiwa kanisani hapa, Bwana akimwambia kwamba nenda ukalichukue kanisa langu, utasikia parapanda hapo juu, pa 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 pa, na sisi tuko hapa. Usishangae tukiwa kanisani, wengine wanaachwa, wengine wanaenda. Haleluya! Kukaa kanisani pasipo msaada wa Yesu sio kwamba ni njia ya kwenda mbinguni, hapana. Wale wasafiri wote wao wanaenda sehemu moja. Mkipanda gari ya kwenda Bukoba, wengine wanashukia Kaboya, wengine wanashukia Muleba, wengine wanashukia Chato, wengine wanashukia Sengerema, wengine wanashukia Muutwe, wengine watashukia Kagondo, wengine watakwenda kushukia Kemondo, wengine watashukia Bukoba mjini, wengine wanakwenda kushukia Karagwe. Watakaofika Karagwe, hao ndio walikuwa na safari ya kwenda Karagwe, hawakuwa na safari ya kwenda Sengerema. Haleluya! Wale watakaovumilia mpaka mwisho, hao ndio watakaookolewa Bwana, sio wale wanaosindikiza. Usikubali kuwa msindikizaji wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kule kutoa zaka is not passport ya kwenda mbinguni. Haleluya! Passport ya kwenda mbinguni, je, umejiandaa na yale makao ambayo Yesu anayaandaa? Na ndiyo maana Hosea anasema tumrudieni Bwana kabla Yesu hajarudi. Yesu akirudi, hakuna neno utalisikia tumrudie Bwana, kwa sababu kanisa litakuwa limenyakuliwa. Tunakwenda pale mbinguni, tutakuwa kazi yetu ni kusifu na kuabudu. Kule hakuna kuoa, kule hakuna kuzaa, kule hakuna kutukana, kule hakuna dharau, kule hakuna biashara. Biashara yetu ni kusifu na kuabudu na kumtukuza Bwana na kusema asante Yesu, asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usijidanganye, mtaji wako hauna sehemu yoyote katika mbingu. Mtaji wako na kusaidia hapa kumaliza mambo ya duniani, na wewe uhesabike kama mmojawapo ya watafutaji, sio ya waenda wapi. Kuna wengine wanatafuta na mbinguni wanakwenda, kuna wengine wanatafuta lakini mbinguni hawataenda, kuna wengine hawatafuti mbinguni wanaenda, kuna wengine hawatafuti lakini mbinguni hawatakwenda. Inategemea umemwamini Bwana namna gani, umemrudia Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya! Na ndiyo maana kwa sasa wanahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dalili nyingi za Wakristo kufa kiroho. Fuatilia dalili nyingi za Wakristo kufa kiroho. Inaweza ikanyesha mvua, Mkristo asije ibadani, anasema kulikuwepo na mvua imetuzuia, lakini Mkristo huyo huyo siku ya Jumatatu utamwona Mkristo huyo huyo hata kama anaumwa amebeba mwavuli anakwenda kwenye biashara yake. Haleluya! Nani aliyekwambia mvua ikinyesha, nyeshewa mvua, unaenda ibadani, unajikinga kwa mwavuli, unasema hata wanizuie, mimi naingia ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni dalili za kuonyesha kwamba Mkristo huyo anampenda Yesu kwa aina zozote na katika hali zozote. Haleluya! Wakristo sasa hivi wako hivyo. Utakuta nimeandika hapa, Wakristo wengi wakati wa mvua wanaacha kwenda ibadani, lakini hata kwenda kazini kwake, hata kama Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mafuriko, hata kama kuna mafuriko atauliza
Vipi mto Kenge umejaa pale Mabatini, tutapita kweli?
wengi mnakuja ibada ya Jumapili. Nani alikudanganya Yesu atakuja Jumapili? Jumatano una habari, Ijumaa una habari, wewe ni swapa swapa swapa. Nataka nikwambie, Biblia inasema imekupasa kukutana kila itwapo leo, kila itwapo leo, lakini tumepunguza na kutana Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Haleluya! Kuna wengine kuanzia Jumatatu wanakutana mpaka Jumapili, tuwapigie makofi. Utamkuta na yeye ni mwanasiji, anahudhuria Jumatatu, Jumanne ni akina mama anahudhuria, Jumatano utamkuta yuko ibadani, Alhamisi yuko kwenye zoezi la kwaya, Ijumaa yuko kwenye maombi, Jumamosi zoezi la kwaya, Jumapili yuko ibadani.
Kitu kiko free. Unasikia wewe fanya kazi, utampikia chai, lakini hayuko tayari kwenda ibadani wakati ametembelewa na mgeni. Halo, wageni tutawaacha. Halo, mtu wa Mungu, ninakusihi kwa jina la Yesu aliye hai, hudhuria ibada upate mafundisho. Mwanafunzi anayekwenda shuleni siku moja hawezi akawa mwanafunzi, ataandikiwa utoro. Na ndivyo ilivyo kwa Wakristo wanaokuja siku ya Jumapili tu, Jumatano naandikiwa absent. Mwelewe neno hili, kuna vitabu, sijui mnalifahamu hili neno kwamba kuna vitabu vitatu, kimoja cha matendo, kingine cha uzima, kingine cha hukumu. Kitabu cha matendo ni pale unapohudhuria ibada zako, wanaandika Mama Ivory kahudhuria ibada ya Jumatano, malaika anaweka tiki. Mama Ivory kahudhuria ibada ya Ijumaa, malaika wanaandika wanaweka tiki. Mama Ivory kahudhuria ibada ya Jumapili, malaika wanaandika wanaweka tiki. Hicho ni kitabu cha matendo. Kitabu cha uzima, haleluya! Wameandikwa wote ambao wanao uzima wa kwenda kwa Bwana wa milele. Wale wote ambao walionekana hawakuandikwa kwenye kitabu cha uzima walitupwa katika ziwa la moto. Kuna kitabu cha hukumu. Wewe kila unapofanya vibaya, wako malaika wanaandika, leo fulani Grace kaiba miogo, wanaandika leo Grace siku ya leo kanywa pombe, haleluya. Leo Mwatumu kaiba miwa ya watu, kitabu cha matendo. Leo Baba Yese amehudhuria ibada, kinaandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, haleluya. Sasa wewe umeandikwa kwenye kitabu gani? Jumatatu mpaka Jumamosi huko kazini. Haleluya. Huko ukija kanisani tukikuomba mchango unazidiwa na yule aliyehudhuria ibada zote. Wewe si ulikuwa unakusanya tupe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si ulikuwa unakusanya tupe. Tupe. Sina mhurumia Bwana. Hebu jiulize, kwa mara yako ya mwisho umetoa zaka lini? Kwa mara ya mwisho. Alafu jamani, huwa nawahurumia. Mtu anaandika zaka shilingi 5,000 wakati akupata 5,000, anatakiwa kutoa 5,000. Na kuhurumia yeye ndugu yake. Hatupo hapa kwa ajili ya kukupendekeza au kujipendekeza, tunakwambia kitu anachokisema Mungu. Ulitakiwa utoe 20,000, unatoa 5,000. Hiyo 5,000 unaendelea kujikaanga mwenyewe. Heri ungeacha kabisa, ungeacha, wala hakuna shida. Ukiacha si wewe. Mungu hadhihakiwi wapendwa. Mungu, yani kwa mfano, Bwana asifiwe. Na ndio maana watu wengine, kuna huyu mama nilikuwa nakwambia, nilimuuliza nilipokuwa nahubiri kanisani kwao, wewe mama unatoa zaka? Anasema natoa zaka ya zaka. Maana yake anatoa zaka na anaongeza zaka juu yake ili Mungu aendelee kumbariki. Nikamuuliza, uliwahi kufanya jambo gani ambalo Mungu anaweza kukumbuka? Akasema, nimenunua vyombo kanisani, nimesaidia kujenga nyumba ya mchungaji, nimenunua gari, nimeongeza pesa kwa ajili ya gari ya mchungaji wangu, alafu nasomesha watoto wa mchungaji wangu, alafu bado kanisani nasaidia na chakula napeleka kwa mchungaji. Maana kuna watu wengine ukisema tupeleke chakula kwa mchungaji, anasema yeye hana mikono. Mikono ninayo na uwezo wa kulima nikapata hata magunia 60, lakini ni wajibu wako katika Biblia kuyafanya hayo katika nyumba za watumishi. Niliwaambia wazee wa kanisa, msiogope kwamba watatuonaje. Mwambie pelekeni chakula kwa mchungaji, hata kama mimi ninacho, ni wajibu. Kwani sisi wenye magari hatupandi basi? Hampandi basi? Unapanda nini wakati una gari yako? Si ungekuwa unaenda, maana kuna wakati Nikamuuliza jambo lingine, akasema nimechangia uwanja wa kanisa, maana kanisa hili hapa pamekuwa padogo, ili twende eneo lingine. Halo, Bwana asifiwe sana. Na akasema ninasimamia mambo ya nyumba ya mtumishi wa Mungu, nihakikishe yanakwenda, maana mtumishi wa Mungu akifurahi na kanisa zima litafurahi. Mtumishi wa Mungu akibarikiwa na kanisa zima linabarikiwa. Mtumishi wa Mungu akiwa na amani, kanisa halitakuwa na amani. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Na ndio maana niliwaambia wazee wa kanisa, Bwana asifiwe. Sio lazima ulete gunia moja la mchele, hata ukileta lori, leta lori. Shida ni nini? Bwana amekutokea asubuhi akasema, hebu peleka kenta ya mahindi gunia 20, peleka. Shida ni nini? Haleluya, Bwana Yesu atusaidie. Pale unajisikia kwamba leo kuna mtumishi mmoja wa Bwana alishajitolea mama mmoja kwamba mpaka afe ndio anaacha kufanya hivyo. Kila Jumamosi yeye huwa anapeleka kondoo ili mtumishi wa Mungu kabla hajaenda kutabiri anywe supu. Haleluya! Wakikwambia wewe unaacha ibada, wakikwambia wewe unavuta mgogo unarudi nyuma, mambo ya Mungu, hebu tumrudie Bwana kwa sababu amepiga naye ataponya. Kutokea kwake yamkini ni kama asubuhi. Mtumishi wa Mungu Luka anawaambia watu wake, anasema hebu angalia, kutakuwepo na misukosuko, watu wakivunjika moyo kwa hofu inayopata ulimwengu, watu wakikata tamaa. Usikate tamaa. Haleluya! Kwa mfano, nimeona mtu mmoja ametoa jogoo, nilikuwa nimeshtuka, nikasema hii jogoo imechukuliwa bandani kwangu, maana inafanana na jogoo ya kwangu pale. Lakini baada ya kuja kuiangalia haina jomo, maana ya kwangu ina chomo. Nikaliangalia nikasema, amejuaje huyu? Bwana wewe uliyelitoa hili ni jogoo, ukija kesho kule nyuma utakutana na manyoya ya kuku, nyama nimekula mimi, baraka zako zimekwenda kwa Bwana. Kama kuna mbunge hapa Asimani, hakuna mtumishi wa Mungu anapata posho kama mbunge. Mbunge aliwahi kugombea nani? Bwana, leo tunakwenda kutembelea Morogoro, posho ipo. Akimaliza kustaafu miaka 5 huko mafao yake yote bima anayo. Haleluya, ashukuriwe Jehova. Nilikwambia siku ile kwamba unatakiwa mtuunganishe hata kwenye bima. Nilimuona mtumishi wa mmoja, rafiki yangu wa Mgarika, yule mwanajeshi yule anayeniletega na gari na Nadia. Kuna mtumishi wa Mungu alipata shida na mke wake, wakaenda kanisani kuchangisha, wakapata 20,000. Yule mtumishi wa Mungu asali pale alikuwa amekwenda siku hiyo, akasema mnasemaje? Mtumishi wa Mungu mnashindwa kumnunulia bima hata milioni 3, anakaa hapa anahangaika na mke wake. Asubuhi yake akamwambia tutakwenda Uhuru. Akaenda Uhuru. Mimi ni shahidi, sisemi uongo, nilikuwepo, tulikuwepo mimi na mchungaji Bartolomeo. Akaenda akamwambia yule pale Uhuru bima, akasema bima yangu ya mke wangu atakuwa anashare na mama mchungaji, bima yangu mimi kama mwanaume atakuwa anashare na nitashare na mchungaji wangu, apimwe kila sehemu, ahudumiwe vile vitu vyote anavyotaka kuhudumiwa, ikatwe bima yangu. Haleluya! Huyo mtu akiwa kifuani mwa Yesu. Haleluya! Na ndiyo maana Yesu, kuna wanafunzi sio wote waliegama kifuani kwake, walioegama kifuani kwake ni wale aliowapenda zaidi. Na Biblia inasema Yesu akawachagua wanafunzi
Aliyowapenda, ingawa wanafunzi walikuwepo wengi, kuna wengine aliwapenda. Nikamuuliza,
Bise, ulitokewa na nini? Akasema nilivyowakuta nyumbani kuwatembelea wanaumwa. Nikasema hapana, nikamwambia mke wangu, tukaenda. Haleluya. Ngoja nikwambie, Bwana asifiwe. Sijui mimi naomba nisiugue. Nikiugua nafikiri utaniambia. Bima yako utaisimamia, maana hela yako. Sio maisha haya. Na ndio maana Mungu sehemu zingine anakamata. Haleluya. Nimekwambia hivi, haleluya. Kwangu yasingekuwa yanakosa mayai, kwangu isingekuwa inakosa sukari, mifuko imerundikana, sabuni za kutosha, na mimi nikiingia kutabiri na tabiri sana. Huwezi ukatabiri huku na njaa, huwezi ukatabiri huku afya yako ni mbaya.
Soma shilingi kadhaa, hela ya dharura kadhaa. Halo. Wewe sasa sijui mnarudi, sijui huko ni kwa sababu mchungaji kwa kwa binti mafuta mafuta sijui wengine oka hiyo ikaja ni hii mambo ya kudhalilisha, mnatangaza mchungaji mkaa na mkaa, tunapeleka mchele, mchungaji ana mchele. Nendeni kimya kimya, kimya kimya tu na vikundi vyenu, maana ukishasema mwingine anasema mchungaji, mafuta yote atayapikia, hajui nina watu kuku pale, na wanakuja watu toka tumefiwa, hakuna siku ambayo wanawahi kulala pale. Haleluya! Wengine wanatoka Kahama, wengine wanatoka wapi. Sasa watumishi wa Mungu sio kwa muda tu, watumishi wa Bwana, hata kama umekuja kwa leo, muwatendee namna hiyo.